Mashambulizi ya Israeli yamewaua Wapalestina 40 Jumapili ya tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2021, idadi ambayo ni kubwa kuwahi kuripotiwa ndani ya siku moja tangu kuanza kwa mapigano kati ya pande hizo mbili kiasi cha wiki moja iliyopita. Haya yanajiri wakati Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana kujadili hali inayotia wasiwasi katika mzozo huo wa Mashariki ya Kati. Mapema Jumapili, Israeli ilisema wimbi la mashambulizi linaloendelea limeyalenga maeneo 90 kwenye ukanda wa Gaza katika muda wa saa 24 zilizopita, ikiwemo shambulizi la kombora lililoangusha jengo la ghorofa lililokuwa na ofisi za mashirika ya kimataifa ya habari. Shambulizi hilo limezusha lawama kubwa ya kimataifa. Kwenye ukanda wa Gaza, idadi ya vifo imeendelea kupanda wakati vikosi vya uokozi vinaendelea kubaini miili ya watu kutoka vifusi vya majengo yaliyoporomoka. Ndugu wa waliouawa hawana la kufanya zaidi ya kulia na kuhuzunika. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa António Guterres amesema amefadhaishwa na vifo vya raia huko Gaza pamoja na shambulizi la Israeli la siku ya Jumamosi lililolilenga jengo lenye ofisi za shirika la habari la Associated Press na kituo cha televisheni cha Al Jazeera. Jeshi la Israeli limesema mapema leo kuwa takriban maroketi 3,000 yamerushwa kutoka Gaza kwenda Israeli, idadi ambayo ni kubwa kuwahi kurekodiwa. Na kati ya hayo 450 yalianguka ndani ya mipaka ya Gaza kutokana na hitilafu za kiufundi. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limekutana jioni ya Jumapili kujadili hali ya mzozo kati ya Israeli na Palestina. Marekani ambayo ni mshirika wa Israeli na ambayo ilizuia mkutano huo wa Baraza la Usalama kufanyika siku ya Ijumaa imelaumiwa kwa kushindwa kuchukua hatua kuzuia umwagikaji wa damu. Rais Joe Biden wa Marekani alirejea msimamo wake wa kuunga mkono haki ya Israeli kujilinda wakati alipozungumza kwa njia ya simu na Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu. Wakati wa mazungumzo hayo, Biden alieleza wasiwasi wake kuhusu machafuko yanayoendelea na usalama wa waandishi wa habari. Mzozo wa sasa ulichochewa na fujo zilizozuka huko Jerusalem na kusababisha makabiliano makali kati ya polisi wa Israeli na Wapalestina wanaopingwa mipango ya kuwahamisha Wapalestina wanaoishi kwenye kitongoji cha Sheikh Jarrah ili kuwapisha walowezi wa Kiyahudi. Waziri wa mambo ya kigeni wa Palestina Riyad Al-Maliki amezikosoa nchi zilizorejesha au kuanzisha mahusiano na Israeli mwaka uliopita, ikiwemo Umoja wa Falme za Kiarabu, Bahrain, Sudan na Morocco. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.